Hii ni rice cooker nishaifungua. Ilikuwa hivi, nimeifungua upande wa chini sababu ndio sehemu pekee ya kufungua. So nataka nielekeze kwa matatizo yale kwamba rice cooker haba inawaka lakini haipati moto ama haipashi chakula. Nataka nielekeze mashida inakuwa wapi na matatizo mengine. So kama unavyoona rice cooker ni nyaya tu, humu ndani ni nyaya. Lakini nyaya hizi mara nyingi sana huwa haziharibiki labda kukatika au ni vipi. So shida kubwa huwaga inakuwa ni kwenye switch hii hapa. Umeona hii ndo switch. Kama unavyoona hii hapa ya kwangu. Umeona kutu, yani imepata kutu kama zote. Umeona? Imepata kutu. Yani kutu mpaka basi. Kwa hiyo hizi kutu hizi kwa napata kutu hivi kulingana na kukaa muda mrefu rice cooker, kutu zinakuwa hazikwepeki. Kwa hiyo hizi kutu ndizo zinazokuja zinazuia hii switch isifanye kazi. Na hii switch ndiyo imeunga moja kwa moja kwenye nini? Kwenye nini hapa? Kwenye hii hapa heater ambayo inaenda kupasha jiko. Kisha pata jiko ndio inapasha sasa nanili inakuwa inapata moto, kama hiyo mchele unakuwa unapata moto. Kwa hiyo hii inakuwa ndio sababu. Kwa hiyo unachoenda kufanya wewe ni kujaribu kuzisafisha hizi kutu. Hizi kutu ni kuzifanyaje? Kuzisafisha. Na hii switch isikudanganye, isikutishie jinsi ilivyo, sijui imeendaenda hivi sijui nini. Hamna. Sehemu kubwa tu ni hapa. Sehemu kubwa tu ni hapa. Hapa. Hakikisha hapa unapasafisha vizuri. Nenda kuifungua. Kwa hiyo hapo baada ya kufungua, kama vile mnaona hapo mimi nimefungua. Ya, umeona nimefungua na vitu ndo kama hivi hapa. Hivi nimeviweka pembeni. So ninachoenda kufanya mimi ni kusugua saa hii. Kusugua hii hapa, kusafisha hizo nini? Ya, kusafisha hizi kutu. Lakini na hapa kwenye hichi kama kidude fulani hichi hapo nakwenda kupasafisha vizuri na hapo. Kwa hiyo ndo kazi ambayo inaenda kufanyika tu hapo. Kama mnavyoona hapo nilivyoisugua, nimekisafisha. Unaona hapo, lakini pia nimesafisha kule kwenye hichi, nimesafisha na kwenyewe. Lakini baada ya hapo pia unaenda unasafisha na hichi. Unaona kama hapa kina kutu juu hivi, kina vikutu kutu na uchafu juu. Kwa unaenda kusugua na penyewe wote uishi. Kote kuwili, na upande wa chini na upande wa juu. Kwa hiyo hapo ukishasafisha kabisa, ukishasafisha unairudishia. Kama vile nimerudishia mimi hapo mnavyoona, nimerudishia vizuri. Kwa hiyo ukimaliza hapo nadhani itakuwa tayari fit. Kama ikopo haipashi chakula itapasha, kama ikopo haipiki itakuwa inapika.